Asante sana Commissioner Naomi, Mama Saba, mama mjane wa ndugu yetu Kibo, naibu wa rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, wajumbe wenzangu ambao wako mahali hapa, familia na waombolezaji nyote, Bwana Yesu asifiwe. Nimefika hapa pia mimi nami kusema pole. Tumeandamana na naibu wa rais na pia vile vile tutakuwa tukisonga mbele kule Kwale kwenda pia kumzikia gavana wetu wa kule Kwale ambaye alipoteza mamake. Nataka niseme poleni sana familia, warembo pamoja na mama ambaye mumeachwa, kwa kweli mumepoteza na ni pengo kubwa sana. Lakini endeleeni kumtegemea Mungu kwa sababu yeye ana uwezo wa mambo yote katika ulimwengu huu. Mtegemeeni, muishi vizuri kama vile baba alivyokuwa amewaweka karibu. Familia muijenge, muikuze. Mama mumpe upendo mwingi wasichana, ili akajihisi ya kwamba bado anapendwa kama alivyopendwa na bwanake. Kwa hiyo familia, muwe karibu naye na mumuenzi, mumpe faraja ya kutosha. Sisi tuko hapa kwa muda na tutaondoka, lakini faraja ya kudumu na ya uhakika inatoka kwa Mungu. Niseme jambo ambalo wenzangu wamelizungumza haika, ya kwamba daktari amesema corona ipo na Kenya nzima tumekubali na ulimwengu kwamba corona ipo. Lakini nataka kusema kitu kimoja, kwamba hii corona haiko nyumbani kwa huyu diwani peke yake, haiko hapa Taveta peke yake. Hii corona iko dunia nzima, na kila nchi hivi sasa inatekeleza na inajizatiti kuhakikisha kwamba wananchi wake wamechanjwa. Jamani, Mheshimiwa Commissioner Naomi, nataka niseme ya kwamba ukweli wa maneno ni kuwa sheria kama ipo imewekwa, ama kama ni directives zimetolewa, ama kama ni orders zimepeanwa, lazima ziapply across. Hatuwezi kutumia sheria ama kuapply sheria selectively. Ninataka kuwaomba mimi na muwasamehe wale waliowatendea kisa hiki, ya kwamba juzi kulikuwa na mazishi makubwa sana kule Homa Bay ya baba ya seneta. Kulijaa security ikapangwa, watu wakajaa maelfu kwa maelfu. Corona ilikuwa imeenda wapi? Corona ilikuwa ipo, lakini kwa sababu huyu ni mtoto ambaye babake hajulikani, hana uhusiano na authority ambazo ziko na watu ambao kwenye mamlaka, maskini ya Mungu amekuja hapa, watu wamekanyagwa, akwende takataka huyo akagwagwe vile wanavyotaka. It is really bad and very unfair. Nataka niseme hii sheria ya COVID i-apply kwa kila mtu, sio kwa wale ambao baba zao hawajulikani, sio kwa wale ambao hawana uhusiano na wale wenye vyeo vikubwa vikubwa. Kwa hivyo poleni sana, hii ndio serikali yetu ilipotufikisha. Tunajichunga na kila mtu anajua kwamba kuna ugonjwa, watu wamekuja hapa na hakika ilikuwa protocol, hizo measures zote zimekuwa observed. Lakini kwa sababu naibu wa rais alikuwa anakuja hapa, hii story yote ikavurugwa. Na mimi nataka niwaambie, naibu wa rais mbali na kwamba yeye ni naibu wa rais, yeye ni binadamu. Na Biblia inatufunza afadhali wale wanaoenda kwa matanga kuliko wanaoenda kwa karamu. Kwa hivyo naibu wa rais, endelea kushirikiana na wale wanaoonekana hawana sauti katika taifa letu la Kenya. Na Mungu wa mbinguni atakujazia. Tuna imani na tutasimama na wewe. Na wewe nenda. Sasa wamewafukuza watu, tatizo ni naibu wa rais. Si amekaa hapa? Si wangemfukuza? Sasa hii ni nini wamefanya hii? My friend, hatutaongea sana, tutaishia hapo. Familia, muwe pole sana. Muwe pole na mufarijike. Mutamzika vile ambavyo wamepanga kumzika, lakini ataenda kupumzika mheshimiwa yule. Ataenda kupumzika. Inasikitisha sana. Na zile pesa ambazo hawa polisi unajua ni mahustlers hawa. Wana